Wenyewe unazidi kwenda ukuzika saa 7 wewe tena utajizungusha mwaka mzima. Fanya haraka.
Sio kujizungusha.
Ah, twendani tena.
Samahani mume wangu. Jana nilisahau kukwambia. Yule mzee Bakali ana ndugu yake alikuja tangu wiki iliyoisha. Sasa jana ndo amefariki. Wanavyodai wenyewe alikuwa anaumwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ruhusa yako.
Unasemaje?
Na mimi ndo naomba niende na Sabrina mume wangu. Jana nilisahau kukwambia.
Kwa nini kaka? Labda hujanielewa mke wangu, maana swali macho kigumu. Hii tabia na kamtindo kakufa kufa kameanza lini?
Yaani mume wangu unaniuliza tena mimi tabia na kamtindo kakufa kufa kameanza lini? Kwani watu si wanakufa mume wangu? Wewe hujui watu wanavyokufa?
Wanakufaje, miguu juu au miguu chini? Wewe usitaki kunichanganya wewe. Pumbavu. Ndani!
Lakini mume wangu
Ndani! Ndani nawe. Ndani!
Safari yenyewe ishaingia kimani.
Alafu hapa naona tuelewani. Ngoja niingie humu ndani.
Vipi tena shemeji jamani?
Pumbavu.
Kuna nini? Mbona tena aibu?
Tamuua huyo.
Kama kuhusu msibani biashara yale maswala tushauri nani umeshamkataza kwenda. Tatizo nini tena?
Tatizo linakuja hapa hapa.
Kafanyaje tena?
Unajua huyu tabia anayoifanya mimi sipendi.
Tabia gani?
Huyu ananichiti bwana. Ananichiti. Haiwezekani ukaaji wake wa kocha anavyokaa. Yaani mimi hajakaa kabisa na mimi hivyo.
Jamani.
Yaani anakaa anainua mguu, si yaani sijui kwa nini.
Sasa mbona sio tatizo shemeji jamani? Kila siku tu.
Tatizo. Sio tatizo wapi? Sio tatizo wapi, anakaaje vile?
Sasa shemeji hapa kuna ukaaje hapo? Wewe unaisije labda? Wewe unaisije?
Unajua ule ukaaji hajakaa na mimi hivyo.
Ndio nataka kujua sasa wewe unaisije labda.
Huyu atakuwa na sex na kochi bwana.